Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na usalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine mzuri, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambayo amenipa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya babangu kiroho Askofu Hakim Akemis. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, msaidizi wangu Lazaro Wit. Napenda kuwashukuru wale wote ndugu jamaa na marafiki mlio mahali popote mnaonifuatilia, mlioko mikoa yote Tanzania, mlioko nchi zote za jirani, Kenya, mlioko Uganda, mlioko Burundi, mlioko Rwanda, mlioko Kongo, mlioko Zambia, mlioko Malawi, nchi zingine mbalimbali Afrika Mashariki kwa ujumla na bara la Afrika lote na bara la Ulaya lote, Amerika na nchi zingine zote, nasema mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi kwa siku ya leo nataka niende nizungumzie ujumbe huu ambao Mungu alikuwa amenipa. Iko ni tarehe 30, iko ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022. Lakini kuna namna ambavyo jinsi Mungu aliponipa mchana nikiwa kwenye maombi, lakini amenipa ujumbe huu ni kama somo, amenipa kama somo. Kwa hiyo nitazungumzia hii, itawagusa watu mbalimbali na nchi mbalimbali na viongozi mbalimbali, aidha wa kiroho na hata za nchi, itawagusa. Yani kila nchi, haijalenga nchi moja, imelenga maadam kila mtu yoyote yule ambaye yuko hai, una nafasi yoyote ile au hauna nafasi yoyote, ujumbe huu inakuhusu. Nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho Mungu alikuwa amenipa, alikuwa anazungumzia saa hiyo wakati nikiwa kwenye maombi. Niliona kama vile ni kama kitu jambo gumu kidogo, lakini Mungu aliniambia tu niweze kuitoa. Alikuwa ananizungumzia, alikuwa ananiuliza aina nini maana ya ubakaji? Ubakaji nini maana ya ubakaji au ubakaji ni nini maana yake? Wengi tunakuwa tunaifahamu ubakaji ni ile ambayo mtu mara nyingi inakuwa wanawake ndio wanasema kwamba wamebakwa, mwanamke amebakwa au wasichana. Inakuwa mara nyingi hiyo inakuwa zipo na ndio vinakuwa vinajulikana sana kwamba hiyo ndiyo ubakaji, ndiyo hiyo ni kweli hiyo. Lakini kuna zingine zipo, lakini kabla sijazungumzia, acha nitaanza na neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo 39, nitaanzia mstari ule wa 7. Tunamuona hapo mtumishi wa Mungu kijana mmoja wa Yakobo alikuwa anaitwa Yusufu. Biblia inazungumzia hapo, inasema ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vitu na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe tu, ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa? Nikamkosea Mungu? Nimkose Mungu? Akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakusikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu hakuwa na mtu kati ya watu wa nyumba humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema, naona akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwibrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Acha niishie tu hapo. Biblia inazungumzia hapo kwamba huyo mwanamke ni mke wa mkuu wake Potifa. Huyu Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Lakini Biblia inazungumzia hapo kwamba alipoenda hapo, huyo mke wa Potifa alimtamani Yusufu, lakini Yusufu hakusikia kulala naye wala hakutamani. Hakutamani, yani hakutaka alale naye wala hakutamani wala hakusikia hata ile kuongea naye. Lakini baada hapo Biblia inasema hivi, baada ya hapo huyo mwanamke akapanga siku moja ambayo watu hakuna mtu yoyote ndani isipokuwa yeye na Yusufu. Alimshika nguo akamwambia, lala nami. Yusufu alikataa kulala naye, alikimbia akaiacha nguo zake. Alipoacha nguo zake, hapo ndiyo akaamua kugeuza kesi kusema kwamba Yusufu ndiye alikuwa ananibaka, wakati ni yeye ndiye alikuwa anataka kumbaka Yusufu. Lakini Yusufu alijiokoa akakimbia. Sasa napozungumzia jambo hili kwa jinsi Mungu alikuwa aliponipa, huu ubakaji ni tunazungumzia ni hiyo ya kuhusu mambo za ngono. Lakini kuna ubakaji aina zingine. Mtu kama huyu Yusufu hakuwa tayari kulala na huyo mwanamke. Sasa unapomfanyia mtu jambo lolote ambao unamlazimisha ambayo hakuwa tayari kuifanya, ni sawa na ubakaji, unambaka huyo mtu. Unapomlazimisha mtu kutoa rushwa kwamba natakiwa utoe hiki, sawa na ubakaji, ni sawa unambaka huyo mtu, maana huyo mtu hakuwa na hiyo mipango, hakuwa na hiyo mipango ya kufanya hicho kitu. Kuna kitu kimoja kama kwenye nchi nyingi au kwa viongozi wengi, unakuta wengine hivi analazimisha watu kufanya kitu, anasema ni wao ndio wamekubali, wakati wao watu hawajakubali. Sasa ile ni sawa na ubakaji, ile ni ubakaji kwa sababu huyo mtu hakuwa tayari kwa lilo jambo, kwa hiyo jambo ambao unasema kwamba wafanye. Au mwingine kama nizungumzie hili kama mfano maaskari aina nyingi sana, au mara nyingi hawa ambao wako barabarani matrafiki, Unaweza ukatoka ukawa uko safarini, unashangaa unaenda unasimamishwa njiani, wala hata huna kosa, lakini wamezoea kubaka watu kwa namna hiyo. Unasimamishwa, unaambiwa hela, lakini haukuwa na hiyo mipango ya kuitoa hizo hela. Hata huo ni ubakaji. Hata huo ni ubakaji, kwa sababu unaponisimamisha unidai hela kwa nguvu, unanilazimisha kitu ambacho sikuwa tayari wala sikuiandaa kwa ajili ya kutoa hizo hela ambao wewe unaitaka. Na ndio maana saa zingine unakuta mtu anaweza akafanya kosa, sio lazima akiandikiwa kama ni fine, sio lazima alipe saa hiyo, kwa sababu huyo mtu alikuwa hakuandaa. Lakini ukimlazimisha saa hiyo alipe, atalipaje kama akiwa alikuwa hajajiandaa? Kwa hiyo unapokuwa unamfanyia mtu kitu kwa ulazima ni sawa na ubakaji. Kwa hiyo mnapowashitaki au ambao wanabaka wanawake, maana ndio mara nyingi ndio hao ndio kama ndio wanatetewa sana kwamba ndio wanabakwa, lakini hata wanaume nao wanabakwa. Kama hapo tulipoona hapo Yusufu hapo alibakwa na huyo mwanamke, lakini anasingizia kwamba huyo Yusufu alitaka kunibaka nikakataa. Kwa hiyo ubakaji kuna aina nyingi, kuna aina nyingi. Kwa hiyo unapofanya kitu ambacho au unamlazimisha watu wafanye kitu ambacho sio sahihi au kitu ambacho mioyo yao hawakuipenda, hawakuwa tayari kuifanya, huo ni ubakaji. Huo ni ubakaji. Aidha wewe ni rais au wewe ni makamu wa rais au ni waziri mkuu au ni kiongozi yoyote yule au ni mkuu wa jeshi la polisi au jeshi lolote, nchi yoyote ile, wa nchi yoyote ile, unapolazimisha watu kufanya jambo lolote alafu watu hawajakubaliana na hilo, jua kwamba huo ni sawa na ubakaji. Huo ni sawa na ubakaji. Acha niende tena kitabu ile cha Malaki 3:5-7. Tuangalie kitabu hiyo cha Malaki 5:3 mstari ile wa 5 hadi mstari wa 7. Biblia inasema, lakini nitaikaribia ili hukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Sikiliza hapo. Na juu ya wasinzi, na juu ya hao waapao kwa uongo, na juu ya hao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuonea mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Hapo sikiliza hapo, Biblia inazungumzia hapo kwamba Mungu anasema nitawakaribia ili ni hukumu hawa wanaofanya hiyo ubakaji. Hata wachawi ni wabakaji. Hata wachawi ni wabakaji. Uchawi ni ubakaji. Uchawi ni ubakaji, maana unakuja unafanyia mtu kitu ambacho haikuandaa kuipokea. Unapoenda unamloga mtu, unaloga kwa ajili ya maisha yake. Hata huo ni ubakaji. Na ndio maana Biblia hapo inasema Mungu yeye ndio atasimama, atakuwa shahidi mwepesi. Anasema nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wasinzi na juu hao waapao kwa uongo. Wewe kiongozi ambao umeapa kwa uongo ya kwamba utalinda wananchi wako, Utawalinda wananchi ambao wamekuchagua, lakini unawaonea. Biblia hapa Mungu anasema kwamba atakuwa shahidi mwepesi. Anasema nitakaribia ili ni hukumu. Nitakaribia ili ni hukumu. Maana Mungu anaona kwamba hayo mambo haimpendezi, haiko sawa, huo ni ubakaji.
Hata hiyo unapoapa kwa uongo, unasema kwamba nitafanya hiki, unasema nitafanya hiki, lakini hujatimiza kama ulipoahidi. Unafanya vitu vingine ambayo watu hawakutegemea kuipokea. Huo ni ubakaji. Hata huo ni ubakaji. Hata huo ni ubakaji. Na ndio maana hii leo Mungu aliponipa ujumbe huu aliniambia nisungumzie, yani nifundishe, nisungumzie fundisho hili. Haijaniambia nilenge mtu mmoja au nchi fulani. Maada uko hai, maada wewe mtu yoyote yule uko mahali popote, ujumbe huu unakufikia, inakuhusu. Hata kama we ni rais wa nchi yoyote yule, hata kama we ni makamu wa rais wa nchi yoyote yule, hata kama wewe ni waziri mkuu, waziri wowote au mbunge wowote au gavana yoyote au mkuu wa mkoa yoyote au mtu yoyote yule, ujumbe huu inakuhusu. Unapofanya kitu ambacho si sahihi, ni sawa na ubakaji. Ni sawa na ubakaji. Unabaka kwa sababu unapolazimisha mtu afanye kitu ambacho haikuwa tayari kuifanya, huo ni ubakaji. Sikiliza mpendwa, huo Biblia hapo inapozungumzia kwamba na hata na juu ya hao wamuoneao mwenye kuajiriwa, kwa ajili ya mshahara wake, Hata kwa ajili ya hao unamuonea mtu kwa ajili ya mshahara wake, Kwa ajili ya mshahara wake unamuonea, unampa kwa wakati unayetaka wewe, hata huo ni ubakaji. Unapunguza, unampa kiasi unayetaka wewe, kwa kuwa ameisha ingia katika kazi yako. Unakata kiasi unayetaka, au serikali unakata kiasi ambayo wewe unaitaka kulipiza juu ya huyo mshahara huyo mtu, unakata wakati hamjakubaliana na huyo mtu. Huo ni ubakaji. Hata huo ni ubakaji. Wamuoneao mjane na yatima, unamuonea wajane na watima. Napozungumzia ujumbe huu, hata Biblia hapo inaposema unamuonea mjane na yatima, sio tu wale ambao wamefiwa na wazazi au wamefiwa na waume, Hata saa zingine wewe kama kiongozi unaitwa kiongozi wa nchi, lakini uko tayari kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wako kuwafanya kile ambacho inampendeza Mungu. Ni sawa hiyo nchi ni yatima, maana hawana mtetezi zaidi ya Mungu. Lakini kwa mambo ya kimwili hiyo haipo. Inahusu ujumbe huu, inahusu watu wote. Au wewe kiongozi wa kiroho, watumishi wa Mungu wengine hapo, hata vingine hivi mnafanya hiyo ubakaji. Unapoleta mafundisho ambayo si ya kweli, si ya kweli, ili upotoshe watu upate fedha, hata huo ni ubakaji. Hata huo ni ubakaji. Unapotengeneza vitu vya mbadala ili uitafutie fedha, hata huo ni ubakaji. Mtu anakuja hivi ana shida, anataka umuombee. Anataka umuombee. Akifika hapo anamwambia toa kiasi fulani, toa kiasi fulani. Wakati huyo mtu hakuwa na hiyo utayari au hakuwa na hizo fedha, unalazimisha. Hata huo ni ubakaji. Unamwambia mpaka unamwambia hata mtu nenda kakope, nenda kakope, kwa sababu umedhamiria kubaka na kuwanyang'anya watu haki yao na kuwapotesha mgeni asipate haki yake. Wala amniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Yaani hata hapo unapofanya jambo kama hayo, umuogopi hata Mungu. Umuogopi hata Mungu. Wewe kiongozi yoyote unayenisikiliza, au mtumishi yoyote, mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, Unapofanya jambo lolote ambalo liko kinyume na Mungu, ni sawa na ubakaji. Unabaka. Ni sawa na ubakaji. Ni sawa unabaka kabisa. Kwa sababu hata Yesu kuja duniani, alipokuja kuhubiri Injili, hakuwahi kulazimisha mtu. Kitu cha lazima ni sawa na ubakaji.
Kusingizia mtu kesi ni sawa na ubakaji. Kusingizia mtu kwamba amefanya kosa fulani ni sawa na ubakaji. Bwana usaidie. Haleluya. Wewe unanisikiliza, hii ujumbe huu, Mungu aliponiambia hilo nilishindwa kunyamaza. Ameniambia utoe. Ameniambia nitoe ujumbe huu. Nasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Sina kigeugeu. Ndio maana ninyi hamkuangamiza enyi wana wa Yakobo. Mungu hana kigeugeu katika kile ambacho amekifanya. Katika kile ambacho ameahidi, yeye hana kigeugeu. Lakini wewe unapoitwa kiongozi, Unapoitwa kiongozi yoyote, unapokuwa na kigeugeu, huo ni sawa na ubakaji. Tokea siku za baba zenu mmegeuka pande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkushika. Nirudieni mimi, nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini mwasema turudi kwa namna gani? Ni kuiacha hizo tabia chafu za ubakaji. Sio tu kwenda kulala na mtu, kulala na mwanamke au kulala na mwanaume. Hapana, hata huo unapofanya mambo ambayo sio ya haki kwa mtu yoyote ni sawa na ubakaji. Ni sawa na ubakaji. Amen. Haya, Luka 3 mstari ile wa 12 hadi 14. Biblia inasema watoza ushuru nao wakaja wakakubatizwa, wakamuuliza Mwalimu, tufanye nini sisi? Wakamwambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Hapa ni watoza ushuru walikuwa walipomwendea Yohana Mbatizaji waende wakabatizwe. Waliuliza, anasemaje? Anasema tutafanyaje? Tufanye na nini sisi? Akaambiwa msitoze kitu kilicho zaidi ya kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, Bwana, wakisema sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msisulumu mtu wala msimshitaki mtu kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Mtoshewe na mshahara wenu. Hapo katika haya maeneo ndio hatari sana. Toza ushuru na hawa askari katika hayo maeneo ni watu ambayo ni hatari sana. Unakuta mtu hapo, hiyo kodi hapo, unakuja wewe, unakuja unalipisa zaidi kuliko kama ilivyokubalika au kama kuliko kama sheria inavyosema. Unaongeza, unakuja unamwambia mtu utalipa kiasi fulani kama unavyotaka. Wewe askari hapo, wewe unamdai mtu kwa kuwa mtu akikataa tu kukupa rushwa hapo, unamsingizia kesi. Unamsingizia kesi. Kumbuka siku moja niko safarini na safiri nikiwa kwenye gari moja. Wakati ilikuwa tunatembea hapo, hiyo gari ilipofika sehemu fulani, ile gari ilisimamishwa kwenye vituo kama vitatu hivi. Akisimamishwa tu ni hela anatoa. Wale maskari anaambia haya, toa hela. Anawapa. Akawapa wa kwanza, wa pili na watatu. Alipotoka tena pale kwa watatu, akafika sehemu kingine, wa nne, anataka tena hela. Yule askari akamwambia, jamani sina hela tena. Sorry, yule dereva akamwambia kwamba sina hela tena. Ndugu zako wenzako wamesha kula huko, nimeshawapa. Kaambia utatoa, kama usipotoa nitakuandikia fine. Yaani hapo utasingiziwa kesi yoyote, maana haukosi. Yule dereva akakadhirika, akasema sasa hela zangu zote hapo, kwa hiyo nitakuwa nawatafutia wao. Kaambia niandikie. Alitoka pale akaingia mahali pengine hivi, wale wanadai nao hela.
Ale akamwambia haya, nitakuandikia. Yule mtu kwa kweli nilishangaa sana sana sana. Sasa wakati Mungu alikuwa anaponiambia jambo hili kuhusu aina ubakaji, nikakumbuka hata hilo kwamba yule dereva hakuwa tayari kwa wapa wote njiani hela, hakuwa na hiyo tayari. Na ndio maana katika huo 4 alikasirika, akamwambia hata kama ni kuniandikia fine, wewe niandikie, maana hakuwa tayari kwa wapa wote. Bwana saidie. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote, unapoamuru mtu afanye jambo lolote ambalo liko kinyume na mipango yake au halimpendezi Mungu, jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu, huo ni sawa na ubakaji. Huo ni sawa na ubakaji, ni sawa na mbaka huyo mtu. Ndio maana hapa anaambia kwamba mtosheke na mshahara wenu. Wewe kama ni mfanyakazi yoyote, hata kama wewe unayelipisa kodi, unatonza ushuru kwa sehemu yoyote, utosheke na mshahara wako. Acha kuwaonea watu, acha kuwabaka watu, maana unapowadai kodi za juu kuliko zile kama ilivyoamriwa, ni sawa na wabaka. Na unapotonza hiyo kodi, natakiwa kukubaliana na watu, uangalie hali za watu, uangalie hali za watu, uangalie hali za watu, kwamba hii hali, hii biashara huyo mtu, je, hii kodi nikilipiza hapo, hii nitakuwa nimemuumiza? Na huo askari, utosheke na mshahara wenu, usimsulumu mtu yoyote, usimshitaki kwa uongo, utosheke na mshahara wako, utosheke na mshahara wako. Bwana saidie. Haleluya. Huu ni ujumbe ambao ni upanga ambao inapita. Ni upanga ambao inapita. Hata huo unapomfanyia mtu kitu ambacho sio nzuri, huo ni sawa na ubakaji. Hapo ni sawa na ubakaji. Ni sawa na ubakaji. Kitabu ile cha Warumi 6 tanzia mstari ile wa 18 hadi 20. Warumi 6 mstari kuanzia Warumi 20, Warumi 6 mstari wa 20 hadi 23. Biblia inasema, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayotayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Yaani unapofanya, unapobaka mtu, unapomnyang'anya mtu haki yake, unapomnyima mtu haki yake, mwisho wa hayo mambo yote ni mauti. Hata kama ni kiongozi yoyote, mwisho wa mambo hayo yote ni mauti. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru, kweni mbali na dhambi na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakazwa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi, hayo unayofanya hapo, hayo zote unazofanya hapa ambayo mpendezi Mungu, mwisho wake ni mauti. Wewe wasingizie watu makesi, wewe waonee wananchi, wewe wafanye chochote unachofanya, lakini ujue kwamba mwisho wake ni mauti. Mwisho wa hayo yote ni mauti, maana unabaka. Yaani wewe na wewe mmoja hapo Mungu anakuhesabu, hata wewe na wewe mmoja wapo wa wabakaji, hata kama hujashitakiwa, lakini katika kitabu cha Mungu, katika hukumu za Mungu, wewe unahesabika kwamba ni mojawapo ya wabakaji. Una kesi ya ubakaji kwa sababu umemlazimisha mtu kufanya kitu ambacho haikuwa na utaratibu wala haikuwa na hiyo mpango. Kwa hiyo sikiliza ujumbe huu. Nimalizie kwenye kitabu ile cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6 tanzia 18 hadi 20 nasema, kimbieni zinaa. Kila dhambi atendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuseni Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo dhambi zingine, hizo kesi zingine za usingiziaji, kuna kitu kingine, hata dini zingine, watumishi wengine, kuna watumishi wengine, mitume mingine, manabii wengine, unapotengeneza hizo vitu kama hizo chumvi, vitu matakataka kama hizo, afu unawapa watu ili kuidanganyia, ni sawa unawabaka. Ni sawa unawabaka watu. Au wengine hivi dini zingine ambao mnawabatiza watoto wadogo, mnawabatiza watoto wadogo, hata huo ni ubakaji, kwa sababu mtoto mdogo hajui chochote, hajui chochote. Hata huo ni ubakaji, hata huo ni ubakaji. Maana Yesu hawakulazimisha na hakubatizwa akiwa mtoto mdogo, alibatizwa akiwa mtu mzima, na yeye mwenyewe ndo amekubali. Kwa hiyo hakulazimishwa. Sasa huyu ambaye unaenda unampeleka mtoto mdogo sijui miezi miwili, miezi mitatu hapo, mtoto mdogo ambaye hajui chochote, unaenda unampeleka, unaenda unamnyunyuzia hapo maji hapo, hata huo unambaka huyo mtoto. Mwache akue, akue mwenyewe na akubali. Lakini hapo unapoenda kunyunyuzia, hiyo ni ubakaji. Unapoacha kufundisha ukweli, unafundisha uongo, huo ni ubakaji. Hata huo ni ubakaji. Unabaka, na huo ni mojawapo ya wabakaji. Kwa hiyo Mungu, kama tulivyosoma kitabu ile cha Malaki 3. Malaki 3. Nasikia nirudie hapo, nimalizie kwa hapo. Malaki 3. Malaki 3:5 hapo. Nasema, nami nitawakaribia ili nihukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wasinzi na juu ya hao wapao kwa uongo. Yaani Mungu anakuwa ndio shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wasinzi na juu ya wapao kwa uongo na juu ya wanao wamuoneao mwenye kuajiriwa. Mungu ndiyo shahidi. Kuna watu wengine hapo mnakuwa uko katika shida. Hata wewe kuna mtu, una watu wengine wanakubali kujibaka wenyewe kwa kufanya kitu ambacho si sahihi ili apate tu maisha. Hata huo ni kosa. Hata huo ni kosa. Ndio maana unakuta wengine hivyo wanajiuza. Unajiuza. Hata huo ni ubakaji. Yaani unajibaka tu mwenyewe. Unatoa tu, unajibaka. Hata huo ni ubakaji, kwa sababu unafanya kitu ambacho yani hukipendi lakini unajilazimisha. Unakuta mwingine hivi kuna kazi ambayo haipendi lakini unakuta anajilazimisha. Yani zao anajibaka. Anajibaka mwenyewe. Anajibaka mwenyewe. Kwa hiyo unapofanya kitu chochote ambacho si mapenzi ya Mungu, huo ni ubakaji. Unapofanya kitu chochote ambayo kiko kinyume na Mungu, ni ubakaji. Ni ubakaji. Hata Mungu anapowaita watumishi wake hakulazimishi. Na hata watu kuokoka, hakuna mtu aliyochapwa fimbo hapo akachapwa kama mtoto akapa akaambiwa haya utaokoka kwa lazima. Hapana. Mungu ndiye utaratibu. Ambie ukiwa tayari, haya nifuate mimi. Na hata kumtumikia Mungu, Mungu hakulazimishi, lazima mkubaliane kwanza na mfanye Mungu afanye na wewe agano ya makubaliano ili uweze kumtumikia. Kwa hiyo msiwe mnalazimisha watu kufanya vitu ambavyo si sahihi. Msiwe mnalazimisha watu kufanya vitu ambavyo si sahihi, ambayo mpendezi Mungu. Huo ni ubakaji. Kila mtu asimame katika nafasi yake. Simama katika zamu yako, fanya kile ambacho unajua kwamba inampendeza Mungu. Usifanye kitu ambacho utasema kwamba itakusaidia, lakini mwisho wake inakuharibia. Au kiongozi unatumia madaraka kwa ubavu vibaya na kunyanyasa watu, lakini hujui kesho yako. Huyo mke wa Potifa hapo alipomsingizia Yusufu hiyo kesi, lakini hajajua kwamba kesho Yusufu atakuwa nani. Hajakuwa kwamba Yusufu kesho atakuwa nani. Na hata na wewe unapofanyia huyo mtu mabaya, haujui kwamba kesho huyo mtu atakuwa nani. Haujui. Haujui kwamba huyo mtu atakuwa kesho nani. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa jitahidini kutenda mema. Jitahidini kutenda mema. Mema inakuwa inampendeza Mungu. Mema, jitahidini kutenda mambo yaliyo mema. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tuyachukie mabaya, tuyachukie mabaya, tuyatende yaliyo mema yanayomfurahisha Mungu, yanayomfurahisha Mungu. Kwa hiyo unapofanya hayo vitu mabaya, unayofanya vitu ambavyo hampendezi Mungu, hata huo ni kitu kibaya sana. Acha nimalizie kwenye, nimesikia hapo, nimalizie kwenye kitabu cha Amosi 5 mstari wa 15, mstari wa 15, mstari wa 14 hadi 15. Biblia inasema, tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yatendeni mema, mkasibitike haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Tafuteni, Biblia hapa nazungumzia hapo kwamba ili uache na hizo ubakaji hizo ya kufanya vitu mambo mabaya, tafuta mema yanayompendeza Mungu na si wala si mabaya, mpate kuishi. Unapofanya mambo mema utaishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja na ninyi kama tukikubali kutenda mema. Kama msemavyo, yachukieni mabaya, yatendeni mema, mkathibitishe haki langoni. Yaani uthibitishe haki. Wewe kama ni kiongozi yoyote, uthibitishe haki langoni. Yaani wazi kabisa, usiwe na upendeleo, usiwe mtu mwenye ubaguzi, usiwe mtu unayebagua, mtu mwenye upendeleo. Watendee watu wote haki, hata kama ni tajiri, hata kama ni maskini, watendee haki, hata kama ni ndugu, hata kama sio ndugu yako, wewe watendee haki wote. Lakini unapofanya ambayo yako kinyume na Mungu, huo ni mojawapo ya ubakaji. Kwa hiyo sikiliza, ili tuweze kupona tunatakiwa tufanye mambo yaliyo mema. Mambo yaliyo mema, mtu anajiandaa kupokea mema, lakini mabaya hakuna mtu anayejiandaa kupokea mabaya. Mabaya huwa anatokea ghafla kama ajali, na ndio huo ubakaji huo. Zinatokea ghafla, lakini mema yanakuja taratibu. Yanakuja taratibu na hahitaji haraka, kwa sababu ni mambo ambayo vinafanyika kwa haki. Sababu ni mambo ambayo inafanyika kwa haki. Kwa hiyo ninasema hivi, nifikie hapa mwisho wa ujumbe huu ambao Mungu amenipa. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia ulimwengu wote. Aiambia ulimwengu wote. Ujue, yani chochote unachofanya, unapoona unafanya kitu unamlazimisha mtu, ujue hapo huo unambaka huyo mtu. Unambaka huyo mtu. Sio lazima tu ile ya kulala naye, hapana. Yaani ile unapofanya vitu ambavyo si sahihi, ni sawa unambaka huyo mtu. Kwa hiyo sikiliza ujumbe huu, mwenye sikio sikia ujumbe huu ambao Mungu aiambia ulimwengu wote, kila mwenye mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.